Ambitious people do not get rich. Yaani unaacha kazi yako saa hii yenye unalipwa 100,000, 200,000, sababu umejiona very superior, you think you can survive on your own. Mimi sijakataa you can survive on your own, lakini wacha nikwambie kuko na kashetani kenye kanatanguliaga wakati maisha yako iko a bit to be destroyed. Ehe, mimi nayo ile kitu najua, kazi ni mzuri and we can prosper in any field we are working in. Shida yetu ni kukua, tunakuwa ambitious wa kuprosper kwa zile kazi zenye tunaona pale nje ni mzuri. Sasa attention yetu ina shift kwa wale watu wengine wenye tunafikiria wana thrive better than us. Unfortunately, ukifika hapo ndipo unajuaga the grass is greener where it's watered. Then unaweza kuwa ni miwani ya green umevalishwa, unaona nyasi ni green pande ile ingine, kumbe hii nyasi imekauka. So ile kitu yenye nakuomba before leaving hiyo kazi yako yenye unaona kama mdozi wako ni toxic, or else maybe your expectations are not met, or else maybe you are not meeting your ambitions. Ehe, mambo haikuangi rahisi my friend, na hakuna kazi rahisi. Ehe, just try to evaluate a little bit, and in fact if possible try to talk to your parents, maybe your mom ako na experience kiasi ya kujua anko yake mwenye aliacha tu kazi na madharau akajaribu kwenda kuweka yake, bado saa hii amefika miaka 60 akizunguka Nairobi. The other thing, kuko na hawa watu wenye wanasemaga aje ati if you want to be promoted in any farm, so uache ile kazi yenye ulikuwa unafanya uende pale pengine ati utaitwa na mshahara kubwa. Wacha nikwambie, where is your pride ya kusema kwenye umetoa hiyo kampuni na kwenye umeifikisha? Ehe, if you keep on job hopping kwa ile kampuni yenye unaenda, my friend, kwa hiyo management iko na wale watu wenye trusted sana, na before you beat the system, ukue among the system, it will take you not less than 4 years. No one will just build famu yake halafu within no time akulete tu na akutrustie. It will be very hard for you. So if your organization unaona iko na future na ina grow, wale watu wengine wenye wana plan kukupoach, kindly share of those ambitions na ujue hao watu ni maadui. Otherwise maybe wanakupoach sababu wanafikiria you are the drive ya hii kampuni